Alama na kipimo cha kufahamisha ibada zako zimekubaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maneno yafuatayo ambayo amesema Sheikh Saleh ibn Fauzan Al Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. Anasema mwanachuoni huyu, wa min alamati alqabul fi Ramadhana wa fi ghairi ittiba'u alhasanati bilhasana, na alama na dalili na kipimo cha kukubaliwa matendo yako uliyotenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ittiba'u alhasanati bilhasana, ni kufuatishia matendo yaliyokuwa mema baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa idha kanat halatu almuslimi ba'da Ramadhan halatan tayyibatan yukthiru min alhasanati wal a'mali salihah fahadha dalilun ala alqabul. Ikiwa hali ya Muislamu baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa ni hali njema, anakithirisha kumtii Allah tabaraka wa taala, anakithirisha kufanya ibada ya sala, akakithirisha kutoa sadaqat, fahadha dalilun ala alqabul. Hii ni alama na ni kipimo ambacho kinafahamisha ibada ambazo amezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zimekubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa katika msimamo kufanya ibada ya sala tano, ukakithirisha kutoa sadaka, basi jibashirie kwa Allah tabaraka wa taala, saumu yako imekubaliwa na Allah tabaraka wa taala, na tarawih uliyosali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imekubaliwa na utalipwa na Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema hafidhahu Allah taala, amma in kana al-aqsu yatba'u al-hasanati bis-sayyi'at fa idha kharaja Ramadan atba'ahu bis-sayyi'at wal-ghaflat fahadha dalilun ala adami al-qabul. Ama ikiwa Muislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka, kisha akarejea katika maasia, akarejea katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, akarejea katika uzinifu, akarejea katika kuwasengenya Waislamu na kuwazungumzia kwa maneno yaliyokuwa mabaya, na akawa mbali na kumtii Allah tabaraka wa taala, akawa mbali na kufanya ibada ya sala, fahadha dalilun ala adami alqabul. Hiki ni kipimo na ni dalili ambayo yafahamisha ibada ambazo amezifanya ndani ya Ramadhani, saumu aliyoifunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ya salatu tarawih haijakubalika kwa Allah tabaraka wa taala, wala hatolipwa malipo ya aina yoyote, kwa sababu kipimo cha kufahamisha matendo yako yamekubaliwa ni udumu katika hali ya kumcha na kumhofu Allah tabaraka wa taala.